Kila chupa itahesabiwa na kila chupa ipo kwenye taarifa. Ndio maana kwenye kugawa, tunapokwenda kuwapa wananchi, wakulima wetu watapewa na stakabadhi na risiti. Hatuwapi tu kama mwaka jana unaweka majina tu, hapana. Mwananchi atakabidhiwa na vitabu mtapewa. Kwa hiyo mwananchi Mwambi chupa 5 mtampagiza chupa 5 na atasaidiana, atakuwa na hati.
Niwaombe sana tukatende haki kwenye hizi pembejeo. Mama ametusikiliza wakulima korosho, ametoa pembejeo bure, na sisi tuzipokee tukatende haki, tuwape wanaostahiki.
Lengo la serikali ni zuri, lengo ni kumkomboa mkulima au mwananchi, na lengo ni kuongeza uzalishaji.
Utaratibu wa mwaka huu umebadilika kwamba kuna kamati. Awali mwaka jana zilihusika AMCOS, lakini mwaka huu AMCOS hazitahusika kwenye taratibu za ugawaji, ila tu wale viongozi wa AMCOS watatoa ushirikiano kwenye ile kamati, kama kupeleka majina ya wakulima ambao majina hayo yatapitishwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Haitaishia tu kwamba katibu amepeleka, kwa sababu mwingine ana makosa mbalimbali. Kwa lazima mkutano mkuu wa kijiji upitishe ile majina, na tunasisitiza kwamba wakulima wasipeleke fedha au wasidanganywe chochote kile na viongozi wa AMCOS kwamba wao pengine watawapa pembejeo. La hasha, kwa sababu pembejeo saizi imepelekwa kwenye ngazi ya kijiji, kwenye kamati ambayo itakuwa na ratibu hizo pembejeo.